Kipipi TV online tupo na msanii mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Twin B. Tunataka kumhoji maswali mawili matatu kwamba anapitia changamoto gani katika mziki wake na amestruggle kwa njia ya aina gani mpaka amefika hapa. Bwana Twin B, wewe ukiwa kama msanii wa Bongo Flava na Singeli, unaonaje tasnia hii ya Bongo Flava kwa sasa?
Tasnia ya mziki sasa hivi ni kupambana. Kiufupi usipopambana huwezi ukapushing, yani ukaenda viral, sababu unavyopambana hata mashabiki wenyewe wanaona kabisa kweli huyu mtu anapambana.
Na unamshauri vipi yule kijana ambaye anataka kufanya ndoto zake kwa haraka, yani kwa kuwa na tamaa za kimaisha? Wewe unamshauri vipi kijana kama huyo?
Ninachomshauri asiwe na haraka, kwa sababu mziki kama mziki unahitaji mambo mengi, japokuwa ukiwa na uharaka utakutana na changamoto nyingi kibao tena.
Kwa mfano ukiwa kama wewe ni mwanamuziki.
Ehe, Twin B. Yaani ninavyokudai kodi yangu ya nyumba unanisumbua, bora nilivyokukuta hapa. Yaani unajiita msanii, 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 msanii mzulumati kama wewe. Kumbuka wakati unakuja kudai, unakuja kutafuta chumba ulikuja mstaarabu.
Mama atakulipa.
Nataka kodi yangu.
Mama, tuna interview kwanza, samani kwanza, heshima
Takulipa mama.
Mama samani kidogo, tuna shikamoo.
yako.
Marahaba, ujambo?
Mimi si jambo.
Hapa umevamia, kuna interview tunamshuti kijana,
Unajua sisi tupo kwenye interview, huone kwamba
Mama takulipa.
unatuharibia kazi.
unaingilia kazi za watu?
Yaani haijalishi interview, sijui jaribio, sijui nini. Usi anajiita msanii Twin B. Yaani hapa mimi nataka kodi yangu ya nyumba. Hapa hapa hadharani. Huna baba, nipe kilicho changu.
Mama subiria, subiri, takupa hela yako mama, ngoja nimalize
Mama unatuharibia video mama.
Yaani msanii mkubwa wenyewe, yani una kisimu kiswaswadu.
kufanyia.
Astaghfirullah adhina, Allahu akbar.
Mama unatuharibia, unatuharibia.
La!
Unajua mama unatuharibia interview.
Mama takuja nikuletee hela yako.
Siwaharibii interview isipokuwa huyu ni msanii muuni na hajakamilika kwenye vyombo vya usanii huyu bado.
Takuletea hela yako mamangu.
Labda subiri mama, labda nikuulize, au kuna kitu kingine zaidi ya kodi yako ya nyumba?
Takuletea hela yako mama.
Hakuna kitu kingine zaidi ya kodi yangu ya nyumba. Ananisumbua sana na huko anajiita yeye msanii. Mimi nafikiri msanii upo kwa ajili ya kusaidia watu hali ya chini.
Mama, hayo yote ya nini mama yangu?
Sasa nakwambiaje, sitaki kuongea na wewe.
Utakuletea hela yako.
Hii simu yako hii utanifuata uje uchukue.
Nani msanii, kijana wetu msanii mkubwa maarufu hapa Tanzania. Hivi huoni kwamba unapogombana na mama hawa wa Dar es Salaam wanaoitwa mashuga mami au kwa jina lingine mashangazi, huoni ni sababu kuu ya nyinyi waandishi wanamuziki kuwavamia mama kama hawa?
Kwanza hapa ashanitibua hata waandishi.
Wala subiri kidogo.
Sikiliza.
Bwana,
Hapa ashanitibua, ashani
ngoja tumalize interview. Bwana, kama unavyoona tuko hapa mitaa ya Vingunguti, mimi na kijana au mzee mwenzangu ambaye anaitwa Majata OGTZ katika mitandao ya kijamii unaweza kumfollow kama hivyo, na mimi unaweza ukanifollow kwa jina la Kipipi TZ. Tuko hapa bado tunahoji watu mbalimbali ili tujue changamoto zao. Mwingine kama huyu tumemkuta na changamoto za kudaiwa kodi, ni msanii mkubwa lakini nashangaa kipato hapati au inakuwa namna gani? Hebu changanua na wewe.
Mimi nahisi vijana siku hizi wanapenda kubeba mishangazi. Kuendekeza huu ni mshangazi wake, na yule mama akatumia busara.
Shangazi barabara kabisa.
Ni mshangazi.
Basi tukiwa hapa katika mazingira fulani ya Vingunguti, mtaa wa Likoma, tunafunga kazi kama hivi. Bwana, usisahau kutufollow Majata OG Kipipi TZ.